E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ametoka kuletea part 1 ya Diva the Boss alipokuwa live, ameingia live kuachana Rushaynah pamoja na CAREN Simba na kuwaita ni wadangaji wa bei nafuu, wachawi wanamroga Fred Vunjabei. Rushaynah kazeka kapauka, lakini anajikuta ni pisi ya mjini wakati ni kikongwe na anasema amemfahamu toka zamani sana. Sasa Diva the Boss bado anaendelea kuachana Rushaynah pamoja na CAREN Simba kwa kudai hata CAREN Simba pia na yeye pia ni malaya vile vile, na wote waishatembea na mwanaume mmoja. Mwanaume gani? Amemficha jina lake. Sasa tumsikilize hapo.
For real you guys. Sasa wewe dada kikongwe mwenza pale alipo, baada ya kakae ale mtoto huko, sijui katelekezwa na mtoto wake, ana kila akiona Diva kaposti huyu. Hii mambo ya kukalia kalia watu kimya atanzoea, sitaki mazoea. Na hana utoto ule, nyinyi mwangalieni sura yake. Yaani mwangalieni sura yake. He, we, he. Mwanaume alinikataa mimi yupi ya kunikataa mimi unavyomuona? Mimi ndo nakataa wanaume. Kwa hapa tunaongelea mambo, hapa tunaongelea mambo ya hao mbwa wenu hao. Mimi afu watu wa Instagram hao hawanijui. Mimi sijali comments unajua za Insta. I don't live for social media. Yaani maisha yangu mimi sio mitandaoni. 90% how much should I count on? 85% maisha yangu, hata kipato changu 85% ni hasu zangu nje kabisa ya social media.
Sio kwa ajili ya nani.
Mimi sio mwenzenu mimi. Kuna kijana mke kimevaa kanga ushungi kimeishia darasa 4 kina comment. Yaani Diva unachanganyikiwa, mimi kuchanganyikiwa. Acha kuchanganyikiwa mama yako na baba yako ambao wamekuchoka kila siku unakaa kwao, nichanganyikiwe mimi. Dada yetu ana Mazda nayo, au nataka nikuonyeshe hadi kadi la gari, invoice ipo, a contract from TG World. Emkalete Faudhia, go give me that contract. Eka contract.
Ile ya TG.
Kailete.
Basi watu wanajua watu wanasema kwamba nini ha?
Wewe ukao unipigia mimi makelele mbwa nini? Gari kila siku nayo na ninatamba nayo. Yaani mkubwa katisha. Wewe akitisha kinakuuma nini? Yaani the point here and the question here is mnawashwa nini yani nyinyi wawili watu wazima? Nyinyi wawili mna watoto wote. Ndio maana yani mimi ndio maana wamekataliwa. Yule mmoja akakataliwa, mtoto kamlea mwenyewe. Huyu mwingine naye mtoto anamlea mwenyewe. Mna tofauti gani na mimi nyinyi? Ha? Nyinyi mna tofauti gani na mimi? At least mwenzenu I got everything that I need in this world. Sijawahi kupanua mguu wangu, huo ndo niishi. Nyinyi ndugu zangu muishi mpanue miguu. Safari Dubai ukapanue miguu, safari Kongo ukapanue miguu. Mavi kweli. Hao walitaka kuongelewa.
Eh,
Walitaka kuongelewa hao wapate interviews.
ndio nilichokuwa nataka.
Ndio walichokuwa wanataka.
Ndio maana wameitana.
Ndio maana wameitana. Na nimewablock kweli kwa sababu walikuwa wanataka drama. Mimi drama mimi ya nini sasa hizi?
Mm.
Nitafutie invoice.
Walikuwa wanataka drama pale, ukaona wakati.
Unaona, yani mimi bora mimi yani nimepambana Diva mie. Yani gari nimenunua bila hata kupanua mguu. Asa upanua mguu ndugu yangu. Hey. Yaani upanua kabisa mguu huo. Wote nataka kuongelewa. Yule ambaye alikuwa nilimwambia kanywe dawa alitaka wewe. Kaniletee nani? Kitu kimeandikwa invoice. Kaniletee ile box ile. Ile jeusi. Yaani wote wanapanua miguu wao. Hamna hata mtoto pale. Watu wazima ovyo. Huyo mwingine ndo mtu mzima kabisa, alikuwa anauza simu miaka na miaka jamani. If I go on counting it is more than 10 years. Yule pale. Ana utoto gani yule? Huyo Rushaynah, sura yako hebu jiangaliage vizuri bana. Mimi sipendi kuingia live na uso wangu uko kama wako huo. We uso umekuporomoka, uso umekushuka, una mbele, una yani sura mbovu, yani una sura mbaya, yani wewe unastiriwa na weupe.
Yaani umezeeka hapo, umekoboka uso, bibi kizee, umekaa unaniongelea mimi. Mwenzio nilikuwa nimelala. Nina kazi za kufanya, mimi sihudumii yaani mimi sihudumii usiku wanaume. Mimi na wewe tofauti shoga yangu upo. Sihudumii wanaume, mtaka kiki na wapa. Hiyo hapo. Asa wewe ndugu yangu mpaka uhudumie wanaume. Ndio na yani hapo ana sijui ana hela ya kula leo. Hawana hela ya kula, tafuta hela ya kula Instagram.
Ameamua kuongea.
Nendeni kuko huko TikTok. Wanatafuta hela za kula. Kiki za kipumbavu. Ovyo bana, sioni ile karatasi. Hakikisha unaitafuta, imeandikwa invoice. Share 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 share.
Mimi nauliza TBA
Ilikuwa hapo mwenyewe nimeiona huko chumbani huko. Kaangalia kuna karatasi fulani imeandikwa invoice. Sawa. Alafu naomba chai. Yaani jana nimeshinda hapa kunywa wine, kichwa kinauma. Nilala the whole night, you guys.
Alafu waini kidogo huwa zinaumiza sana.
Inaumiza mno. Alafu I was expecting at least to drink like water.
Ile ya jana pia ya Ujerumani moja kwa moja ndio maana. Tena ilikuchukulia.
It's very heavy. Sinywi tena vile vitu. It's very heavy, you guys. Majibu yangu ya shule jamani. 2019. Hivi kusoma kuna faida gani? Sijawahi kufaidika na kusoma. At least naweza kupata kazi ya kuuza nguo kama Rushaina. At least naweza kupata kazi ya kuuza laptop jamani. Yaani nimesahau jamani umuhimu wa kwenda chuo. At least naweza kuuza laptop kama Rushaina, niajiriwe kuuza laptop. Wasafi umeajiriwa, tena nimeajiriwa sasa. Tena wenyewe roho yangu napapenda. Na hela za maana pale naondoka nazo. Nafikiri mimi naenda kubwana pua pale. Yaani wewe ili ulipate hela ubane pua. Mwanga anamrogaga Fredi, nikwambia anaendaga kwa mganga kumroga Fredi ampende amuoe. Huyo Fredi akuoe kwa kipi? Uso umekuporomoka anaenda kukuoa kwa kipi? Au stori zenu wakufikia tujui. Wanga tena wanga wachia watoto hao wanga hao. Wote wawili wametembea na mwanaume.